Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uingereza haitachukua hatua dhidi ya Mo Farah. Mo Farah amesema amefarijika kwamba ofisi ya mambo ya ndani haitamchukulia hatua baada ya kufichua kuwa alisafirishwa kinyume cha sheria hadi Uingereza. Nyota huyo wa Olimpiki alifichua Jumatatu kwamba jina lake halisi ni Hussein Abdi Kahin, lakini alipata uraia wa Uingereza chini ya jina la Mohamed Farah. Mohamed Farah ndilo jina lilopewa na watu waliompeleka nchini Uingereza kinyume cha sheria. Ofisi ya mambo ya ndani iliambia chombo cha habari cha BBC kwamba haitamchunguza Sir Mo. "Inanifariji," alisema katika mahojiano. "Hii ni nchi yangu. Kama isingekuwa mwalimu wangu wa viungo Alan na watu ambao waliniunga mkono katika utoto wangu wote, basi labda hata nisingekuwa na ujasiri wa kufanya hivi. Kuna watu wengi ambao nina deni la maisha yangu kwao, haswa mke wangu ambaye amekuwa akiniunga mkono sana katika kazi yangu yote na ambaye alinipa nguvu ya kuja na kuzungumza juu yake, akiniambia ni sawa kufanya hivi kisheria, lakini kiserikali linaweza kuondoa uraia wa mtu wa Uingereza ikiwa uraia wake ulipatikana kwa njia ya udanganyifu." Lakini afisa wa ofisi ya mambo ya ndani aliambia BBC News kwamba haitachukua hatua kuhusu uraia wa Sir Mo, kwani inadhaniwa kuwa watoto hawashiriki upatikanaji wa uraia wao kwa udanganyifu. Hii ni Nia Media tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali.